Hii ni eneo moja la elimu. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Rais ametupa tuliweza kulifanyia kazi kubwa ni sekta ya afya. Ndugu zangu, sekta ya afya, wanaotaka kufahamu vizuri sekta ya afya, kumbukeni ziara ya Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa pale katika uwanja wa Uhuru. Ziara ya kwanza Mheshimiwa Rais alifanya katika hospitali ya Muhimbili. Ninyi Watanzania wote mnafahamu kilichotokea nini. Mheshimiwa Rais alipoenda katika hospitali ya Muhimbili aliwakuta kina mama na watu wengi walikuwa wamelazwa chini. Vitanda kilikuwa hakuna, magodoro hakuna. Mheshimiwa Rais mpaka akaagiza vitanda na magodoro yapelekwe pale. Lakini umati ule uliokuwa umejaa pale, maana yake nini? Umati uliokuwa umejaa pale kwa sababu huku chini tulikuwa hatuna mipango mingine mizuri iliyoboreshwa. Tulikuwa hatuna vituo vya afya vizuri. Tulikuwa hatuna hospitali za wilaya nzuri. Kumbukeni toka tunapata uhuru mpaka ilipofika mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikuta vituo vya afya 115 pekee vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Ina maana nchi nzima vilikuwa vituo vya afya 115. Ndio maana Rais alituagiza tuweze kufanya mapinduzi makubwa katika eneo hili. Kazi ya kwanza ilibidi kwanza kufanya mapping, kutembea nchi nzima kuangalia mahitaji yakoje. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Leo hii ninapozungumza, wananchi kwa mfano, wale wananchi wa Kakonko kule mbali kabisa, kuna wananchi kama Wabusia kule Ukerewe, kuna wananchi kama wa kule Mbwela kule katika Rufiji unaenda Kibiti kule ndani, lakini wananchi kama Wampembe kule ndani kabisa Mkasi, wananchi kama wa Mirepa ambao ndugu zangu wa Sumbawanga leo wananisikiliza katika milima ya Liamba ya Mfipa, hali ilikuwa ni mbaya. Na ndio maana naomba niwaambie, inawezekana tulikuwa hatuna rekodi ya kujua ni watu wangapi walikuwa wanafariki kwa ajili ya kukosa huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ajenda ya kwanza tulikuja na mpango sasa wa kuanza kuhakikisha tunafanya mapinduzi makubwa kwanza katika zahanati zetu, katika vituo vya afya na hospitali za wilaya. Na tukumbuke kwamba toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake. Nini kimefanyika? Ndugu zangu, tulianza katika ajenda ya vituo vya afya. Ajenda ya vituo vya afya ni kwamba tukatengeneza mpango wa miezi 18. Ulikuwa unaanzia mwezi Desemba mwaka 2017 na kuishia mwezi Juni mwaka 2019. Katika mpango huu tulikamilisha vituo vya afya 352 kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania. Hili lilikuwa halijawahi tokea. Lakini hapo mpaka tunapofika Desemba kutoka ile mwezi wa 6 2019 ambao mlikuwa vituo mnasikia vituo vya afya 352, sasa tumeshahama kule. Leo hii tuna vituo takriban 389 ambavyo vimekamilika. Na Mheshimiwa Rais juzi juzi ametoa fedha zingine kwa vituo vingine vipya 52 ndani ya nchi. Hii ni miongoni mwa vituo vya afya ambavyo tumevijenga. Hali mwanzo ilikuwa mbaya. Leo hii sasa mnaona kandarasi iliyopita. Na kitu kingine tulichokifanya tunasema lazima tuje na ubunifu. Hii ni TAMISEMI ya wananchi. Ubunifu wa kwanza ni nini kifanyike? Jambo la kwanza tukasema tunabadilisha utaratibu wa kufanya kazi. Mwanzo kituo cha afya, majengo mnayoona hayo yalikuwa yanajengwa kwa bilioni 2. Niliwaagiza wataalamu wafanye utaratibu mzuri, nini kifanyike, tutumie fedha chache, value for money, lakini miradi yenye ubora, lakini miradi inayogusa wananchi wenyewe, kwa sababu TAMISEMI ni TAMISEMI ya wananchi. Jambo la kwanza tukabadilisha utaratibu wa ujenzi. Tumeamua kutumia utaratibu unaitwa force account. Huu tumewashirikisha wananchi, wametengeneza kamati zao, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya vifaa. Tumeweza kushusha gharama kutoka shilingi bilioni 2 mpaka kati ya milioni 400 mpaka milioni 500 kwa majengo yale yale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumefanya mapinduzi makubwa. Hivyo vituo vya afya 352 tumeshaongeza na hivyo vingine, sasa tumefika 380 na ngapi? Na 9. Lakini isitoshe tukapeleka vifaa. Leo hivi mnaona, ndio maana nimefika sehemu moja kule kwa watani zangu wa Nyamwezi, nilikuwa na watania, nikasema wengine kule sasa hivi hata kama amegombana na mkewe, anachokifanya ni kwamba anasingizia anaumwa, ni mradi katika wodi nzuri iliyojengwa na Magufuli ende akalale, angalau anapunguza stress kidogo. Hivi vituo naomba niwaambie ni faraja kubwa.
Ukitaka kuona faraja hiyo ikoje, muulize Mama Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Singida, kituo chake cha afya pale mjini cha Sokoine nadhani, ambayo siku tuwaenda kutembelea kituo kile, sasa kwa mwezi kina watu wanajifungua zaidi ya 350. Watu hao wote mwanzo walikuwa wanaenda wapi? Ina maana inawezekana kuna vifo vingi vilikuwa vinatokea katika maeneo hayo. Ukitaka kujua haya mambo, uliza watu wa mbali. Kwa mfano, naomba niwape mfano mmoja. Kumbukeni tulipopata ajali ya MV Nyerere ilipotokea kule Ukerewe, watu maiti zilizokuwa zinazagaa, lakini kwa vile pale Mheshimiwa Rais alishajenga kituo cha afya Busia, kumbukeni kile kituo kilitustiri sana, na Mheshimiwa Rais akaamua sasa, vijana wa Manzese anasema kampa, kampa tena. Baada ya kile kituo cha afya kile, Mheshimiwa Rais alipoona kazi nzuri kimeokoa Watanzania wake, wapiga kura wake, wananchi wake, akaamua kuongeza fedha zingine milioni 800. Leo hii sasa tuna hadhi ya hospitali pale Busia. Piga makofi tafadhali. Akaacha hivyo, akasema aweke na vifaa hivyo. Ni miongoni mwa vifaa vya kisasa sana ambao watu walikuwa hawavione katika maeneo mengine. Leo vifaa hivi vinapatikana, wananchi wanapata huduma, vituo vya afya vinaendelea kujengwa. Hii ni kazi kubwa. Lakini tukaenda tena katika hospitali za wilaya. Hii ninaiona ni miongoni mwa hospitali ya wilaya. Hospitali hii iko kule Kilolo mkoani Iringa, kwa rasi wangu Ali Hapi. Kilolo, wakati tunaondoka mwaka 2016 nilifika pale kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Mwamoto. Nadhani Mheshimiwa Mwamoto yupo hapa. Tumefika pale hali ni mbaya. Mtu akipata matatizo lazima aje Iringa mjini. Nikamwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chini ya Dr. John Pombe Magufuli, hospitali kwako itajengwa. Leo hii Kilolo wana hospitali ya mfano, haijawahi kutokea. Lakini tukajenga hospitali zingine 70. Tukaweka bajeti kwanza hospitali 67, tukaongeza na hospitali zingine 3. Tumejenga sasa, manake ni mpango wa ujenzi wa hospitali 70. Kwa hiyo mwene macho haambiwi tazama. Kama toka uhuru mpaka 2015 tulikuwa na hospitali 77 peke yake. Ndani ya mwaka mmoja hospitali 70. Sio hivyo tu, mwaka huu tayari tunaenda kujenga hospitali mpya zingine 27. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tunajenga hospitali 97 ukilinganisha na hospitali 77 zilizojengwa tokea uhuru. Na hizi zote tumejenga kwa force account. Lengo kubwa ni kwamba bila kuwa watu wenye afya hatuwezi kujenga uchumi. Mkakati wa nchi yetu kwenda katika uchumi wakati lazima tuhakikishe watu wanakuwa na afya bora, afya iliyoimarika na kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Leo hii ukiangalia kesi ya idadi ya vifo tumepunguza. Watu ambao walikuwa wanasafiri kwenda mbali. Kwa mfano, siku moja nilienda kwa ndugu yangu Mrugo, yuko hapa. Nilienda Songwe. Ukiangalia mpaka pale tulipofika, hali ya Songwe kile kituo cha afya ilikuwa hali ni mbaya, kulikuwa hakuna kituo cha afya. Hata hospitali ya wilaya alikuwa hana. Lakini chini ya Magufuli sasa amepata kituo cha afya na anapata hospitali ya wilaya. Mpigieni makofi tafadhali huyo. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma. Na ndio maana niseme haya yote ni maajabu makubwa. Unachoona haya ni maajabu ambayo yametapakaa haya. Ukienda mpaka kule Nyasa, chini kabisa tunapakana na nchi ya Malawi, utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Namtumbo utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Masasi utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Nanyamba utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Buchosa utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Kokote unakopita ni kazi kubwa imefanyika ndani ya miaka hii minne. Tumejenga miundombinu, tunaweka na vifaa. Sasa hapa ni kwamba Watanzania wanajivunia kwa matunda mazuri. Hii unapoiona ni hospitali ya Masiwani Tanga. Masiwani Tanga pale tuliamua kwenda kujenga miundombinu hiyo. Hali ilikuwa ni mbaya. Leo ukienda Masiwani Tanga hospitali nzuri imejengwa. Hii ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sekta ya afya ni kazi hii tufanyaka kwamba ujenzi wa miundombinu na kuweka vifaa. Lakini sio hivyo, nikizungumzia afya na elimu yote, Mheshimiwa Rais aliamua kuongeza rasilimali watu. Ndio maana katika elimu pia tumeajiri zaidi ya walimu 18,000 na katika afya Katika mamlaka ya serikali za mitaa peke yake watumishi zaidi ya 9,000. Lengo ni kupunguza changamoto ya wataalamu wetu. Maana yetu ni nini? Ni kwamba watu waweze kupata huduma vizuri. Kwa hiyo katika upande wa afya, haya ndio naona maajabu makubwa. Kina mama wanapata huduma vizuri, wataalamu wanajisifu, wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kuna wakati naomba niwaambie, maeneo mengine huko vijijini, sisi wengine tunatembea huko vijijini, kuna sehemu nyingine mtu ana ugonjwa wake wa siri, anaenda kwa daktari anashindwa kumweleza nini anaumwa. Sehemu nyingine nimetembelea, chumba cha daktari na wagonjwa ni hicho hicho pamoja wanaosubiria. Mtu mwingine ana matatizo yake ya siri, akifika pale anamwangalia daktari machoni tu, unaumwa nini? Mwisho anamwambia ninaumwa tumbo. Kumbe ana mambo mengine anaogopa kuyasema kwa sababu ile privacy haikuwepo, siri haikuwepo. Lakini naomba niwaambie siri nyingine. Kina mama wengine walikuwa wanaomba apate uchungu usiku, sio mchana, kwa sababu akifika sehemu anadhalilika. Leo hii watu wamejengewa jengo la theater zuri, wodi yake, yaani ukishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida unapelekwa katika chumba kile cha upasuaji, mambo yamekwisha. Ndugu zangu, haya mwanzo hatukuyaona, sasa yanapatikana haya. Hii yote ni kazi Mheshimiwa Rais ametutuma, ambayo ndio maana nimeona ni vyema niwaambie yale mambo Mheshimiwa Rais alitutuma leo ndio nawasilisha kwenu. Naomba niwaambie, kuwa na bajeti ni jambo moja na kutekeleza mambo ni jambo lingine. Unaweza ukawa na bajeti na usifanye mambo. Jiulizeni miaka yote, kwa nini miaka yote tulikuwa hatuna mambo kama haya? Kwa nini ndani ya kipindi hichi tujenge vituo vya afya, tujenge hospitali? Kwa nini kipindi hichi? Ni kwa sababu rais aliamua. Na sisi alitutuma kazi tumeamua kwamba kutekeleza kama rais anavyotaka.
Kituo bora.